Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana, sasa hivi kumeweza kurudi bwana tena ile kesi ambayo ilikuwa inamkabili ya yeye pamoja na Menina, lile swala lao mpaka wakapelekana polisi na nini, unajua zile ya kipindi kile ambapo video zile chafu zimeweza kuvuja zinazomuonesha Mwijaku akiwa na Menina. Kwa hiyo tuliweza kumsikia Menina aliweza kusema kwamba bwana, kiukweli hawezi kumsamehe Mwijaku kwenye hilo kiukweli, Mungu tu amsamehe, hawezi kumsamehe Mwijaku kwa kitendo alichokifanya cha kusambaza zile video, kwa sababu inasemekana Mwijaku bwana ndo aliyezisambaza hizo video. Kwa kesi bwana ilikuwa bado iko mahakamani na tunafahamu hata huyu mwanadada Menina alipofanya interview aliweza kukataa kuzungumzia sana, kwa sababu alisema kwamba bado kesi iko mahakamani. Kwa hiyo kesi ilikuwa haijaisha, japokuwa tunaona kila mmoja amesha move na maisha yake, video ni za zamani sana, lakini kumbukumbu bado zipo na kesi bado ipo. Kwa waga tu inapigwa tarehe na nini na vitu kama vile. Sasa hivi bwana, hapa kuna hii taarifa inasema kwamba mtangazaji wa Clouds Mwemba Burton Mwemba alimaarufu kama Mwijaku amekutwa na kesi ya kujibu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu katika shtaka la kusambaza picha za utupu kinyume na sheria. Anasema kwamba ni baada ya serikali kufunga ushahidi wao wa mashahidi watano na vielelezo vine vilivyowasilisha wakati wa ushahidi wao, lakini alikuwa amesema kwamba vilivyowasilishwa. Anasema kwamba Mwijaku anakabiliwa na shtaka moja la kusambaza picha za utupu kinyume na sheria. Hawa ni kutoka katika gazeti la Mwananchi. So anasema kwamba bwana Mwijaku ameweza kukutwa anakabiliwa na shtaka moja la kusambaza picha za utupu kinyume na sheria. Sasa Juma Lokole akaja akasema pole sana ndugu yangu, Mungu atakuwa pamoja na wewe, yataisha. Kwa sababu kwamba utupu wa nani tena jamani? Kwa sababu kwamba Menina my dear. Aha. Kwa sababu kwamba posto kuna muujiza mwingine huku. Kwa sababu kwamba tuambie nini kimetokea. Kwa sababu kwamba tulikubaliana ananyongwa huyu jamani. Kwa sababu kwamba akifungwa akirudi atakuwa na kichwa chembamba kama Miriam Odemba. Kwa sababu kwamba afadhali, anasema Mungu amesikia dua langu. Kwa sababu kwamba usifurahia ya mwenzio, ipo siku atakukuta na wewe. Akaja akasema potelea mbali, huyu mwehu alikuwa anajiona yeye ni msafi sana. Kwa sababu kwamba alhamdulillah, afungwe kifungo cha maisha, raia tumisha mchoka. Kwa sababu kwamba kwa akili zako nafikiri atafungwa, mbona mnakuwa na akili za sifuri nyie? Kwa sababu kwamba du hapo hapana. Anasema kwamba simbendi ila binadamu tumeambiwa tumekosa, tumeumbiwa makosa, hakuna mkamilifu bali ni Mungu tu. Mwingine anasema kwamba usiseme tumeshamchoka, sema umemchoka. Mbona unatusemea sisi wengine hatujasema hivyo? Huyu mwingine akaja akasema kwamba hii ndo ile kesi ya Menina jamani, au? Kaja akasema yeah, I think. Huyu mwingine anasema kwamba bado hao kina Juma Lokole na IC yao. Kwa sababu kwamba ndio na ilipata promo kutoka upande fulani hivi amazing. Kwa sababu kwamba kumbe una undugu naye Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Juma kaanza kufanya kazi Clouds Plus kabla hajaenda pale Wasafi. Kwa sababu kwamba asija akasema mahakama ipo baharini huyu. Kwa sababu kwamba afungwe miaka 20 tu huyu inamtosha. Kwa sababu kwamba mimi namtakia jela njema, akamzalilishe kwa kumzalilisha Menina wa watu. Kwa sababu kwamba mara papo ombi lako limepokelewa, jamaa akawekwa jela. Akasema nitaenjoy tu maana anajua kila kitu. Kwa sababu kwamba bora afungwe kwanza, maana akazidi kubwata bwata hovyo, kelele zipungue kwanza isee mitandaoni. Mwingine akaja akasema kwamba akitoka hapo anakutana na msumali wa Chibu, huu mwaka mpaka uishe kanyoka vizuri.
Kwa sababu kwamba afungwe, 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 kamzalilisha sana, akamzalilisha sana yule binti, anaweza kuua kabisa huyu, haikubaliki. Kwa sababu kwamba sasa Juma unampa pole ya nini? Huyu chizi acha afungwe. Alijitapa sana kwa kumzalilisha mwenzake, afungwe hata kama ni maisha. Ya mwingine akaja akasema kwamba hayawi hayawi, ila sasa amekuwa jamani. Huyu mwingine asa kwamba hayo ndo matokeo ya kuwa huru mpaka unapitiliza. Huyu mwingine akaja akasema labda aliomba tena manake inaruhusiwa, ila mwamba Mzumbe hakumaliza chuo, japo ana akili nyingi sana, ila hizi tabia zinamponza. Huyo mwingine akaja akasema kwamba oh, acha akanyoke, maana kazidi kila kitu anajifanya yeye anajua. Anasema kwamba apewe kifungo kabisa kwa kumzalilisha Menina, hakika Mungu amejibu. Kwa sababu kwamba alafu huyo hata Mzumbe alikuwa akiwa na mwanamke atajuta. Anaanza kumwelezea tangia alivyoingia mpaka anavyomuaga asubuhi chuo. Kwamba mpaka alivyomuaga asubuhi chuo kizima kinajua aibu gani hii. Alafu Mzumbe hakumaliza huyu chuo, alifukuzwa. Kuna jambo alifanya, ila sio kwamba alifeli, hapana, kuna jambo alifanya akiwa mwaka wa pili nadhani so akawa amefukuzwa chuo. Hawa ni wanafunzi wenzake waliosoma na Mwijaku nini. Ya mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba acha wivu wewe kumwombea mwenzako mabaya tu, kwa sababu kwamba hawezi kuwa pamoja na huyo mtu okay. Kwa sababu kwamba yule Harmonize wa yuko wapi amsaidie, atajitokeza tu baadaye baadaye. Jamani, ndo hivyo kesi bwana ambayo bwana imeweza tena kuibuka sasa hivi ni hapo hivi. Nadhani ile kesi ilikuwa haijaisha, so imeanza tena na nini na vitu kama vile. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.